Sawa.
Okay, asanteni sana kwa majina ni Sara mtoto wa mama. Niliwaambia nini? RigyG ni msafi kama pamba. Kitu cha kwanza. Na hakuna siku by the way, acha niwaambie ukweli. Mtakuja tamani mtu kama RigyG Kenya hii na mtawahi pata. Mtu mwenye anawaibia siri. Venye si tulipiga nduru hii grao yote eti baba amekufia India. Mpaka tunalipa pilot. Analeta ndege vizuri, alafu tunaambiwa saa hii eti baba alikuwa ali moja. My friend, Ruto naye kama ni ukweli walai. Hata tu nikwambie ukweli. Mimi nakwambia tu ukweli, hao watu wa Jaluo wajui. Hii kitu ikikuja kujulikana ni ukweli my friend. Itakuwa tu kidogo hivi lakini utaona Kenya yote na si wote tutachange akili zetu, hautajua si ni akina nani. Tulilia hivi mchana asubuhi. Alafu ati sasa tukuje tuambiwa my friend, ama ndio maana ulifanya eh? Ulifanya state funeral. Ndio maana umepea Mama Ida kazi. Ndio maana umepembeleza Oburu umemshika hivi. My friend, itakuja inakuja polepole. Na venye mimi nimeona Mama Ida, tunataka bado hizi vitu zijitokeze. Kataa hiyo kazi ukuje unataka deputy president. Akikataa hivi, si na yeye tutajua ni nini yenye imehappen. Mimi na my friend, nawaambia hivi. RigyG anasemanga fact. Na ukiona Rigathi Gachagua ameongea ni ukweli. Hakuna kitu Rigathi anatanga. Kwani Rigathi ajui State House? Rigathi si amenusa State House na akatoka. Anajua kila kitu mpaka bedroom ya Ruto State House Rigathi Gachagua anajua. Gachagua asemangi uongo. Mara ya kwanza hata nyinyi wenyewe mnaona. Saizi Ruto amerudi kuambia watu eti kuanzia 2012 watu wenye waliregister voters wanafaa watolewe wakuje kuregister upya. Hizo kura amesahau, hizo kura ndio zilimpitisha 2022 na huyo Rigathi Gachagua. Sasa ameona watu wa Mount Kenya wamemuruka, ndiye amekuja kutuambia ati hao watu wengine wana voting wenye walikufa kutoka kitambo. My friend, Ethekon na Ruto hamtapima Kenya hii. Tunajua venye bado utawachezea. Mount Kenya ndio inapiga kura zaidi. Hata hao watu wa Nyanza uko nao saa hii. Wasikudanganye, watakaa hivi wakisema utaiba. Na raundi hii uibi. Ukipita utatuambia umepita kwa dirisha gani ama kwa mlango gani. Asanteni sana.